Jina naitwa Sadati, ni mkazi wa hapa Kimara. Kwa kifupi mimi ni shabiki wa Simba. Mchezo nimeuona na matokeo yaliyotokea naweza kusema sio matokeo mabaya sana na sio mazuri sana, kwa sababu bado kila timu ina nafasi. Lakini ukiangalia kwa sababu tulikuwa tuko ugenini, imetusaidia kupata goli za ugenini. Kwa hiyo kilichobakia tuombe Mungu mechi ijayo marudiano, makosa yaliyofanyika na mazuri yaliyofanyika mwalimu ameyaona, benchi la ufundi akishirikiana na wenzie wote watakuja kufanya makosa, kurekebisha yale makosa ambayo yametokea katika mchezo wa leo. Lakini kwa sasa hivi makosa yapi?
Makosa yapi hayo?
Kama umeangalia vizuri mchezo, Simba katika eneo la katikati kulikuwa na shida sana. Eneo la katikati mpaka kuja kwenye defense kidogo nako bado maelewano hayajawa vizuri. Ninapozungumzia kwenye eneo la kiungo, kwa mfano mchezaji kama Kanuti kidogo alikuwa out of form, kwamba muda mwingi mipira mingi anapoteza, akijaribu kupiga pasi za mbele bado wapinzani wanazinasa, unaona? Anacheza faulu ambazo hazina mpango. Kwa hiyo kuna muda kidogo anakuwa out of form. Kwenye eneo la nyuma beki zimefanya uzembe kidogo, na golikipa naye kama ulivyoona lile goli la pili kidogo nalo halikustahili kuwa bao kwa golikipa ambaye ana uzoefu kama yule. Lakini sasa yote ni sehemu ya mchezo, kwa sababu kila siku mnapocheza ndio ndipo mnagundua makosa yenu na mazuri yenu. Kwa yale mazuri mwalimu ataenda kuyafanyia kazi, kuyaboresha yawe mazuri zaidi, na yale mabaya anachukulia kama changamoto ya kufanyaje, kuzidi kuboresha pale palipopelea.
Vipi usajili ni kama tia maji tia maji sana. Vipi bwana, shida nini?
Hapana, usajili sio tia maji tia maji. Kikubwa ni kwamba wachezaji ni wageni wapya, tuwape muda. Tunapozungumzia tuwape muda, tunapozungumzia mchezaji unapomsajili unaenda naye pre-season. Pre-season anaenda kuja kufanya mazoezi magumu kiasi kwamba kuzoeana na wenzie. Kwa hiyo mwisho wa siku ile ingia kwenye mfumo ni mpaka pale mtakapoanza kucheza mechi zenye uhalisia.
Sasa zimeshaanza hizi.
Mnapocheza kwenye mechi zimeanza sasa hivi. Ninapozungumza Simba leo amecheza mechi ngapi? Bado hajafanya vibaya. Hatuwezi kusema kama Simba amefanya vibaya sana. Hatuwezi kusema kama Simba amefanya vibaya sana, lakini tunahitaji kuwa na mwendelezo bora ambao utatufanya sisi kama wana Simba tukae kwenye nafasi nzuri kwenye michuano ambayo tunashiriki. Matokeo ya sare ugenini sio matokeo mabaya sana. Kama ingelikuwa tuko nyumbani tungesema ni mabaya, lakini matokeo mazuri ambayo yanatia moyo, tumepata wapi pa kuanzia.
Bwana, tuseme labda ile mechi ambayo mlicheza nao Power Dynamos kwenye Simba Day huenda ikawa ndo mechi ambayo imewapelekea leo mshindi kupata ushindi, kwa sababu ni kama waliwasoma.
Ana wao walipata cha kujifunza kupitia mechi ile. Walipata cha kujifunza kupitia mechi ile. Walipata cha kujifunza kupitia mechi ile. Ile mechi nayo japo haikuwa na mechi ya ushindani kiasi hicho, lakini ilitoa taswira namna ya mechi yetu itakavyokuwa. Na nafikiri wenyewe wote mmeona, mashahidi. Tunapozungumzia Power Dynamo sio timu ya kuibeza, kwa sababu Power Dynamo wanatoka katika nchi ya Zambia ambayo ni ligi kubwa barani Afrika, sio ligi ndogo. Ni miaka hii ya karibuni tu Tanzania kidogo na sisi ligi yetu tumefanya uwekezaji mkubwa sana kiasi kwamba imeonekana kwamba ligi ya Zambia kama ni nyepesi fulani hivi, lakini ligi ya Zambia ni ligi nzuri, ligi kubwa.
Lakini mmepata nafasi tano kipindi cha pili, clear chance nyingine mmeshindwa kutumia.
Na ukizungumzia kuhusu nafasi, yale ndio mambo ambayo mwalimu anatakiwa ayafanyie kazi au wachezaji wafanyie kazi, kwa sababu mwalimu hawezi kuambia hapo funga. Wewe ukipata nafasi inatakiwa utumie kulingana na jinsi anavyokuelekeza mazoezini. Unanielewa? Ile sasa ni eneo nyeti la kwenda kuliboresha zaidi, kwa sababu kama anavyozungumza ndugu mtangazaji, swali lake ni nzuri sana, swali muhimu. Simba imepata nafasi nzuri na ni muhimu kuliko hata Power Dynamo, lakini tumeshindwa kuzitumia kubadilisha kuwa magoli. Kwa hiyo hilo ni naweza kusema ni tatizo kubwa la Simba toka msimu uliopita. Bado tunatengeneza nafasi, lakini zinazotumika ni chache kuliko zile zinazotengenezwa, kwa sababu ukiangalia katika michuano yote ya Simba ni timu ambayo inaongoza kutengeneza nafasi, lakini kutumia ndio tatizo.
Ndio Sadati, mwanzoni mwa msimu mlitamba sana, kwa maana nyinyi mmesajili usajili mkubwa, mmeleta wachezaji ambao watawapa labda kuwafikisha fainali au kuchukua ubingwa wa Afrika.
Vipi sasa?
Lakini Simba imekuwa haichezi mpira wake, haichezi mpira wa kuvutia. Shida ipo wapi? Mwalimu ama wachezaji?
Mimi naona ni swala la muda tu, kwa sababu unapokuwa na mwalimu na wachezaji wapya na timu inakuwa inafanya reshuffle. Unajua timu inafanya reshuffle lazima mkubaliane na kinachotokea kwa hatua za. Unaweza kusema sasa hivi kwamba mwalimu ni mbaya, kwamba tumuondoe tumlete mwalimu mwingine, kumbe ukawa unaharibu kiasi kwamba huyu huyu Robertinho tukimpa muda timu, wewe kama shahidi, wewe ndugu mtangazaji unaweza kuwa kama shahidi kwa mechi ya leo tulivyocheza, unaona Simba ina improvement kubwa, ina improvement kubwa. Kwa Kwa hiyo swala la kucheza mpira mzuri, si swala la kucheza, kinachojalisha kinachotakiwa mpira ni matokeo. Haijalishi umechezaje. Lakini ukishinda na ukacheza mpira mzuri, nayo ni chachu ya kuhamasisha wachezaji wako kuendelea kuwapa burudani mashabiki wako, na ni njia nzuri ya kujilinda endapo pale umepata ushindi kwa mechi inaweza kuwa kama ngumu, kwa sababu mbeleni huko tunaenda kucheza na kama National Al Ahly, vilabu vikubwa barani Afrika.
Vipi sasa golikipa mpya huyu Ayubu, wengi wanasema hii mbona sandakalawe hii.
Ni sehemu ya mchezo wa makosa, ni makosa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kufanya kwake makosa siwezi kumhukumu kusema kama ni golikipa mbaya. Leo ni mechi yake ya kwanza, leo amefanya kosa kama lile, na imani atakaa na benchi na mwalimu wa magolikipa atamuelekeza, atamwambia makosa ni yako hivi na moja na mbili. Kwa hiyo tumpe muda, mechi zingine zitakazokuja ndio tutaanza kumpima sasa, kupima je, huyu golikipa ni standard ya kucheza Simba au ni golikipa tu ambaye amekuja kujaza nafasi? Tutakuja kujua baada ya muda, lakini kwa sasa hivi tusiongee sana, tubakishe akiba ya maneno.
Vipi sasa matokeo ya sare yamekufurahisha?
Matokeo ya sare kwa sababu nipo ugenini yamenifurahisha, kwa sababu laiti kama ningesema hajanifurahisha ningefungwa, nisingefurahi zaidi. Lakini hapa nimejua wapi kuanzia, kwa sababu najua akija nyumbani nahitaji nipate ushindi wa goli moja, shughuli imeisha.
Vipi kile kikosi Al Ahly kinamfunga kweli?
Unapozungumzia Simba ya Champions League au Simba
Ndio ile ya Champions League ya leo.
Simba hii uliyoiona leo hii ndio Simba na kuhakikishia atakuja kumfunga Al Ahly hapa Taifa, na utaamini, kwa sababu Simba kama Simba anapocheza michuano ya ndani na michuano ya kimataifa ni vitu viwili tofauti.
Ndio vipi ya leo ya ndani ya kimataifa?
Alipocheza leo sio kama amecheza vibaya sana. Nakwambia amecheza vizuri, ni sehemu tu ya mchezo makosa yaliyotokea ambayo akiyarekebisha. Na mimi naamini kwa sababu tunapotoka Zambia kuja hapa tutacheza mechi na wale, kuna mechi nyingine hapa zipo kama mbili tatu hapa kabla ya kukutana na Al Ahly. Kwa hiyo Al Ahly anapokuja hapa anakutana na Simba ambayo imeimarika zaidi ya hivi ilivyokuwa leo.
Anaimbwa sana Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, ukuta wa Yeriko. Vipi baba?
Uwezo wake na jinsi anavyocheza sio vibaya kusema kwamba ni ukuta wa Yeriko, kwa sababu bado ni mchezaji mzuri na anaonyesha kwamba ana improvement, ameongeza kitu kwenye defensive ya Simba, kwenye defense ya Simba. Hiyo haina ubishi, kwa sababu ukiangalia makosa ambayo anayafanya Che Fondoh Malone huwezi kulinganisha na makosa ambayo alikuwa anayafanya Joshua Onyango. Bado Che Fondoh Malone anahitaji kuzoeana na wenzie na atazidi kuboresha kiwango chake, atapiga vile kama tulivyomtarajia. Yaani kwanza kwa kifupi, mimi kama mimi binafsi naamini kama eneo la midfield mwalimu atakuja kupata partnership nzuri baina ya Kanuti na Ngoma au Mzamiru na Ngoma, akajua nani na nani anataka wacheze pale, na mimi wakikaa sawa pale Simba itakuwa ni balaa.
Wapinzani wako Yanga kuruhusu goli wanakusikia kwenye bomba tu. Vipi wale jamaa tuwakubali kwamba jamaa wana ukuta wa sementi?
Mimi kama mdau wa soka, kama shabiki ambaye ukiacha mapenzi yetu ya Simba na Yanga, kimpira lazima uongee ukweli, usipende kuongea unafiki. Yanga wako vizuri, wanacheza vizuri, muona hawajaruhusu bao. Kwa hiyo kwa kifupi bado timu yao ni mzuri, huwezi kusema kama timu yao ni mbaya wakati wanaendelea kupata matokeo, umeona? Alafu kila anachofanya vizuri mwenzio ndio chachu ya kukufanya wewe uzidi kuimarika, uwe na